Asante sana wa Tanzania, karibuni sana banda la VETA hapa Sabasaba. Kwa kweli nimefika, nimetii timu, nimeona mambo mengi sana, very magical. Si mchezo, mambo ya ajabu, mambo mazuri, ni mambo ya kawaida ambayo sisi inabidi tuyajue, lakini sisi Watanzania wengi tumebaki nyumi. Tunajiweka kama zindiko. Unaishi vipi jamano? Sasa hivi ukija VETA kuna fursa mbalimbali, hasa kwa vijana. Naomba mje mchangamkie, mje kwenye banda hili. Nimeweza kuangalia mambo mbalimbali kuhusu ushonaji. Mtu unaweza ukajifunza ukajua kushona, unaweza ukajua kuchora, unaweza ukajifunza kutengeneza simu, unaweza ukajifunza jinsi ya kuyajua madini na kuchakataji wake ukayaweka mpaka yakawa na samano. Yaani ni vitu vingi hapa. Kuna mafundi seremala wamedesign vitu katika ubunifu wa hali ya juu. Jamani, karibuni sana VETA. Mtu unakaa nyumbani hata kopo la chooni kulitengeneza uwezi. Jamani, vipi haya matatizo jamani? Tuondoe uvivu, tuondoe ulimbukeni. Njooni VETA, hasa vijana wenzangu. Usiishi vivi bila kuwa na ujuzi wowote. Ujuzi upo, na katika ujuzi unaokuta hapa sidhani kama hata we mmoja utakuwa fani yako. Kuna mambo mengi sana, mpaka wale watu wenye uhitaji maalum wako hapa wanashoni nguo nzuri. Nimeona pale Bwanga, utafikiri mbele, yani la tupo duniani kweli. VETA wanafundisha na watu wanaelekezeka. Bahati nzuri hata mke wangu mimi alisoma VETA, sasa hivi anashona, ananisaidia na mimi hela ndogo ndogo. Wakati huo nikimuomba anakuwa mdonga, lakini sasa hivi hela anayo. Jamano, kwa yale mafunzo ya muda mrefu, fomu zimeanza kutoko mwisho mwezi wa 9 kwa ajili ya kuanza mwakani 20 mpaka 2025. Na gharama za kusoma, kwa mfano unasoma kwa mwaka mzima unalipia shilingi 60,000, 60,000, kama unaenda na kurudi nyumbani, yani day unalipa 60. Lakini kama unakuja shule na unalala huko huko, unakula huko huko, unalibwangalia vile maji, unaoga kila kitu, 120,000. Jamani, utapata wapi jamani? Hii si ganda la ndizo. Karibuni sana jamani, mnakaribishwa nyote, mnakaribishwa. Maumivu ya kizido, mtandike makofi daktari.